Watu unajua wakitazama hivi namna ambavyo mchezo wenyewe ulivyo, wanaufananisha sana na draft kwa jinsi ilivyo nguli vile, wanafananisha sana na draft.
Yes sir. Yeah.
Lakini tofauti yake ni nini ama pengine mfanano wake ni nini?
Mfanano naweza nikasema kwanza ni aina ya mchezo unachezwa kwenye bao, tunasema kama ubao ambao una vyumba vya draft ambazo unaona zile draft ambazo zimetengenezwa. Huo ni mfanano ambao unaweza ukasema, lakini pia na wenyewe unakuwa na kete kama ambavyo kwenye draft kuna kuwa na kete pia vile vile. Tofauti ambayo nafikiri inakuwepo kwenye draft na chess ni kwamba chess kuna kete ambazo zina hadhi ile tunasema, yani toka mwanzo mchezo unavyoanza zinakuwa zina hadhi yake. Kwa mfano kuna king, kwa maana kwamba mfalme, hii ni kete ambayo tunasema ni kama vile inakuwa ni kama mtawala ambao mara nyingi huyu akiangushwa ina maana wewe umepoteza mchezo.
Okay.
Kwa maana huyu ni mfalme. Lakini pia kuna kuwa pia na queen, kwa maana kwamba malkia naye yupo kwenye chess, ambapo ukienda kwenye draft kete zote zinakuwa zina hadhi sawa, unless ikitokea mtu labda akienda kuingia king, ndio wenyewe tunapata mfalme ambaye yeye haanzi kwenye mchezo, sasa anapatikana kadri mchezo unavyoenda. Hii ni moja miongoni mwa tofauti ambazo zinaonekana.
Unavyozidi kwenda.
Lakini pia draft inachezwa tu, mara nyingi huwa inachezwa ni kwamba mpaka mshindi atakapopatikana. Hakuna ile limitation ya muda. Lakini ukija kwenye chess ni kwamba game kwanza inagawanyika. Kwa mfano kunakuwa na kuna game na kunakuwa na muda, afu muda unakuwa determined tunasema na moves, kwa maana kwamba namna ambavyo utasukuma kete zako. Kwa mfano kwenye mashindano haya ambayo tunazungumza inakuwa imegawanyika mara tatu, kwamba kuna dakika 120 za kwanza ambapo tunasema mpinzani atakuwa na dakika 120, mpinzani mwingine atakuwa na dakika 120. Alafu kuna dakika 60 zinazokuja pia, wewe utakuwa na dakika 60 na wewe utakuwa na dakika 60. Alafu kuna dakika 30 ambazo zinakuja. Sasa hapo kunakuwa na limitation kwamba kwenye dakika 120 za kwanza mpinzani unatakiwa kuwa umefanya moves ya 41. Sio, unielewa? Kwa maana kwamba zile kete zako unazozisukuma angalau ufanikiwe kwenye huo muda, ufanikiwe kusukuma mara 41. Sasa ukifeli kusukuma kwa muda huo, ina maana wewe unapoteza mchezo. Sio, unielewa?
Wow.
Sasa hapo ndo inapokuja kwamba je, una uwezo gani wa kufanya tafakuri haraka ili kufanya right moves, kwamba usukume kete zako kwenda kwenye maeneo sahihi kwa muda, kwa maana kwamba ukisukuma ovyo ovyo game itaisha kabla hata haujafumbua macho.
Haujafumbua.
Lakini pia ukichukua muda mrefu unaweza ukajikuta kwamba muda wako unaisha halafu hujakamilisha zile moves ambazo unatakiwa kufanya. Alafu ukienda kwenye dakika 60 za pili mara nyingi huwa na limited, zinakuwa limited kuanzia angalau moves 31 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya tofauti au miongoni mwa tofauti ambazo zinapatikana kwenye draft na kwenye chess. Kwa hiyo unaweza ukaona zinashabiana lakini utofauti upo.
Na hapo umetaja dakika, lakini in terms kwa saa maana yake dakika 120 ni saa 1:30, sio?
Ya dakika no, masaa mawili haya
Ni masaa mawili
Masaa mawili,
tunazungumza sasa.
eh? Masaa mawili,
120,
Masaa mawili haya.
yes. Alafu ukija kwenye dakika 60 hiyo ni saa moja hiyo, sio?
Dakika 60 hizo lisaa moja. Alafu ukija kwenye nusu saa ile no ni nusu saa kama nusu saa dakika
dakika 30.
Kwa tafsiri yake hii mpaka ikamilike hapo tulipoona watu wanakaa zaidi ya masaa mawili.
30. Ni zaidi ya masaa mawili. Na nikwambie tu kwa record, game ambayo imewahi kuchukua muda mrefu zaidi ni game ambayo imewahi kuchukua masaa 20 kukamilika. Hiyo ni record ya dunia. Yaani kwamba
Yaani sasa hiyo masaa 20 hiyo.
Wanakaa hapo hapo saa 20.
yes, huwa kuna zile breakers za sekunde 60 kidogo unanyosha nyosha misuli na nini, lakini ni masaa 20 unaweza kuona kwamba ni muda mrefu kweli kweli, lakini sio lazima mmalize huo muda, inategemeana sasa na ubora. Kuna mwingine anaweza akatumia muda mchache tu, na huwa tunasema chess mara nyingi wanapenda kuizungumza kwa moves, kwamba umefanya moves ngapi kwenda kuimaliza game.
TV3. TV3. Game on.